Bismillahi rahmani rahim. Hapa nitakuonesha namna ambavyo inatumika Canva. Jaribu kuitumia hapa Canva ili uone jinsi ambavyo inafanya kazi na jinsi ilivyo. Hii ndio Canva yangu hii hapa, nimeifungua kwa namna hii. Nikishaifungua utaona hapa, nitajaribu labda nimeambiwa nitengeneze, mtu kalipia labda 10,000, 15,000 kwa ajili ya kutengenezewa bango yake ya biashara. Mimi nitaigusa hapa hii Canva, nitaandika labda business templates, labda business labda niandike labda alikuwa anataka bango la chakula. Ngoja niguse hivi alafu ianze kutafuta. Umeziona zilivyokuja? Zimekuja nyingi kuhusiana na nini? Na chakula. Sasa umeona humu pembeni humu pameandikwa Pro. Humu pembeni kote pameandikwa Pro. Kwa hiyo mtu ambaye anatumia Canva ambaye haijalipiwa akigusa hii video, hii ni video inaonekana hapa. Hii ni video lakini hizi ni picha. Mfano hii na yenyewe ni picha, ni Pro. Kwa hiyo mfano hii ya kwanza nikiigusa, umeona itafunguka kwa namna hii ambayo itaniruhusu sasa nianze kuedit. Kwa kuwa wewe au mtu yeyote ambaye hajalipia itamtaka hapa alipie. Umeona ilivyokuja. Kwa nitaisubiria mpaka imalize kuweka zile settings zake vizuri, alafu ndio kisha mimi nifanyaje, nianze kuiedit. Kwa utatazama jinsi ambavyo inakuwa. Sasa hii ni rahisi sana. Hapa tayari mimi wameshanitengenezea sehemu yangu, sijui ni ubwabwa au na nyama. Haya, hapa ni sehemu ya kuedit. Kwa mimi nitakacho kiedit, wa alaikum salam, nitakachokuja kuedit ni hili jina. Mfano, kwa sababu mimi na kijitangazo changu huwa nakitumia kinaitwa mapochopocho. Mapocho pocho. Umeona? Taandika hivi mapochopocho, alafu nita edit vizuri, nitasogeza hivi. Ngoja nidogoshe kidogo. Nitapunguza hata size yake. Utaona jinsi ambavyo hata hapa chini zinatokea za tofauti tofauti, aina nyingine nyingine nyingi, kutokana na spidi ya mtandao wako. Kama mtandao uko spidi, basi zitakuwa zinafunguka haraka. Hapa nabadilisha hapa, unaona. Haya, nikishamaliza hapa nitakuja ni edit hapa, labda tunauza sambusa, sijui sambusa, mihogo, nitaandika orodha nyingi. Naweza nika hapa kwenye hii presented hapa nitaandika chakula labda chetu. Umeona, chakula chetu. Kisha hii nitaiweka vizuri, nitaivuta huku pembeni huku, nitaisize vizuri ili ipendeze hivi, chakula chetu. Kwa hapa nitakuwa nimeweka list yangu, unaweza nikaongezea labda niweke hapa chini, unaweza kaedit hapa, labda ongezee text yoyote nyingine, ubadilishe, unaweza kubadilisha. Kwa hiyo kisha maliza hapo, unakuja sasa una save hapa juu kulia hapa, unakuja unapagusa hivi hapa. Sasa unagusa hapa kwenye kudownload. Nikigusa hapa kwenye kudownload, nitaambiwa nichague template ambayo naitaka. Kama hujalipia hapo huwezi kufika. Haya, mimi nitaangalia nataka iwe JPG picha, alafu quality iwe kubwa 100 na size iwe kwa jinsi ambavyo ilivyo. Haya, baada ya hapo sasa, kwa kuwa templates pale zipo nyingi, mimi nitachagua ile moja tu ya kwanza. Hizi zote hizi nitazitoa, mimi nitachagua tu ile moja tu ile ya kwanza. Unaweza kaziedit zote jinsi zilivyokaa vile, afu nikai download. Pale zipo nyingi, kwa jinsi nilivyo edit hivi, maana yake ninge download zipo 10 zimekaa katika mfumo tofauti tofauti, lakini hapa na download ambao ni moja. Taisubiri mpaka imalize. Naam, hapa tayari imeshamaliza.
Utaona naweza nikaishare, labda ni mtu anataka WhatsApp, nitabonyeza hapo, nitamtumia upande wa WhatsApp. Labda ni huyu hapa namtumia, kwa nitabofya, nitamtumia picha yake ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo tayari mimi nakuwa nishamtumia kazi yake na mimi ameshanitumia pesa yangu, tutakuwa tumeshamalizana kupitia namna hiyo hapo. Kwa hiyo hayo ndio matumizi ya Canva. Anayetaka Canva ni shilingi 5,000 kwa mwezi.